Asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kwamba Zari ni mwanamke pekee ambaye alishawahi kudeti na Diamond Platnumz, lakini inamchukua wakati mgumu sana katika suala zima la kumove on au kusonga mbele. Diamond amedeti na Tanasha, amedeti na Hamisa, lakini wote hawa wanaonekana sasa hivi hawana tena muda naye. Lakini kwa upande wa Zari inaonekana bado akili yake, inaonekana bado moyo wake unampenda sana Diamond Platnumz. Huenda kwa sababu tayari alibahatika kuzaa na Diamond Platnumz watoto wawili, huenda hiyo ndo sababu ya kutomsahau kabisa Diamond Platnumz. So kuna jambo ambalo limefanyika, kuna jambo ambalo limetendeka hivi karibuni na linaashiria kabisa kwamba Zari huenda bado wanamuwaza sana Diamond Platnumz. Hivi karibuni kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona zikimuonesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanakula good time kabisa huko Paris, Ufaransa. Na picha hizi zimeanza kusambaa sana kuanzia siku ya juzi hadi jana. Ukiingia tu Instagram lazima ukutane nazo picha hizi. Hadi mama Diamond Platnumz amenyosha mikono na ameamua kuziriposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi mapenzi kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz huenda yako moto moto sana. Sasa kwa upande wa Zari anachukuliaje hili? Kuna mashabiki wa Zari ambao hawakupendezwa na picha pamoja na video mbalimbali za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa mashabiki hawa wakaanza kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawawezi kufanya kiki bila kutumia jina la Zari the Boss Lady. Hii ni comment ambayo shabiki aliandika na moja kwa moja tunaona kama Zari aliona hii comment na kwa chini pale akathibitisha akasema kweli Zuchu na Diamond Platnumz lazima watumie jina lake ili tu waweze kusikika. Hapa juu tunaona shabiki aliandika maneno yafuatayo. Alisema, bosi wangu una trendi bila kiki, kile kikuku cha kienyeji kimetolewa ushamba kwenda Ulaya, kinajiona kiko mbinguni, kweli ushamba mzigo, wenyewe wanashindana na makonde, kiki ngumu mjini. Of course hivi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kitendo cha Diamond Platnumz kuwa karibu na Zuchu inakuwa tu ni kuzuia kiki ya Kajala pamoja na Harmonize. Sasa Zari ameandika maneno, ameandika kama ifuatavyo hapa: ingekuwa ni wao tu bila mimi wasingesikika kabisa, hivyo ni lazima wanitumie mimi na jina lao na kiki yao iweze kusikika. Hilo ndio jambo ambalo Zari moja kwa moja ameliongea kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kwamba Zari huenda bado wana kinyongo, huenda bado anatamani kuwa na Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Hivyo watu wanasema kwamba kitendo cha Zuchu kuwa karibu na Diamond Platnumz ni ili tu kuzima ile keki ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini pia wanasema wenyewe tu Diamond na Zuchu hawawezi kuongelewa hadi waweze kumuhusisha Zari ndani yake. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana na watu wengine wanasema Zari ilibidi akae kimya kwa sababu sasa hivi muda wake umeisha na hakuna mtu ambaye anamuongelea vitu kama hivyo. Inakuwa hivyo. Basi hapo chini naomba uweze kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu, Zari, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize na Kajala. Unahisi kweli Diamond na Zuchu wanatembelea upepo wa Zari, lakini pia vile vile inasemekana kwamba wanatembelea upepo wa Kajala pamoja na Harmonize huko Mtwara. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.